Akizungumza kwa niaba ya familia, mmoja wa watoto wazee hao wakiwemo majirani, wamesema kutokana na hali ya uzee walionayo wazazi wake, wameiomba serikali wapatie msaada wa hali na mali, ikiwemo chakula, mavazi pamoja na mahala pazuri pa kulala, kwani hivi sasa hawana nguvu za kujipatia kipato isipokuwa ni misaada midogo midogo kutoka kwa watoto na majirani.
Nilikuwa naomba serikali nisaidie mimi na akina bibi, twende mahali popote, tumeshachoka, ni miaka mingi sana.
Sisi hapa ni majirani, tunawasaidia wazee kama ni wazee wetu, na wengine tumewakuta, tumehamia, tumewakuta. Kwa hiyo tunasaidiana kwa kutokana na hali zao walivyo. Yeye na mimi ni nyumba yake hii, mimi ya kwangu iko hapo ubavuni kabisa. Tunawasaidia huduma za jamii hizi ambazo zinafaa, kama kuna shida tunawasaidia.
Kufuatia changamoto inayokabili wazee hao, baadhi ya viongozi wa mtaa huo wakaeleza namna wanavyojitoa katika kuisaidia familia hiyo.
Tunawasaidia kwa kile tunachokiweza, kwa sababu ya mazingira na hali unavyoiona, hata gari haiwezi kupita hapa. Wakiumwa wanatuita, tunawasaidia, na vile vile tunawasaidia hata kwa kifedha na chakula.
Nikiripoti kutoka hapa Vingunguti jijini Dar es Salaam, naitwa Ahmad Nandonde, EATV saa 1.